Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam bado linaendelea na uchunguzi huku likiwashikilia watu kadhaa kusaidia uchunguzi wa tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji lililotokea jana asubuhi katika hoteli ya Colosseum Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na watendaji wa vyombo vya usalama nchini watakutana hapo kesho jijini Dar es Salaam ili kujadili suala hilo, huku naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Ramadhan Kailima akiwatoa hofu wa Tanzania kuhusiana na usalama wa nchi. Estabela Malisa ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, ameithibitishia kituo cha redio UFM kinachomilikiwa na Azam kuwa wanawashikilia watu kadhaa bila kutaja majina wala idadi yao.
Usiku kucha tumeendelea na hizo operation, lakini kuna baadhi ya watu ambao tunaendelea kuwashikilia, tunawahoji. Lengo ni kupata taarifa sasa ambazo zitaturahisishia kumfikia Bwana Dewji. Na tuseme tu kupitia kwenu kwamba tunaendelea kualika Watanzania wote ndani ya jiji, lakini hata walioko nje ya jiji, yeyote mwenye taarifa ambazo zinaweza kupelekea kurahisisha kumpata Mohamed Dewji akiwa hai, litakuwa ni jambo la heri kwetu sote Watanzania, kwa kuwa tumekuwa na tabia hiyo njema ya kuendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba jiji letu na maeneo yote yanayozunguka jiji yanaendelea kuwa salama.
Klabu ya soka ya Simba imefanya kisomo maalum kumwombea Mohamed Dewji. Kutokana na umaarufu wa mfanyabiashara huyo, baadhi ya wakazi wa mikoa Dar es Salaam, Arusha na Mbeya wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na kutekwa kwake.
Na napenda kutoa pole kwa familia na Watanzania wenzangu kwa ujumla, tuwe wavumilivu katika kipindi hichi ambacho tumeiachia dola iweze kufanya kazi yake ili kumtafuta mwenzetu ili aweze kupatikana. Na kubwa mno, tuendelee tuna dua na maombi ili mwenzetu aweze kupatikana akiwa katika hali yake ya kawaida.
Kwa kusema kweli, nimesikitishwa sana na wananchi wengi wamesikitika sana. Mitaani kote habari ni hiyo hiyo, wamesikitishwa sana na tukio hilo.
Tunaomba wananchi wawe na uzalendo ule aliotufundisha Baba Taifa. Nchi yetu ni kimbilio, ni nchi ambayo imebaki katika dunia, nchi ya amani. Naomba sana Watanzania wasikubali kurubuniwa na watu wanaokuja kuteka watu kwa mfano.
Zaidi ya watu 10,000, watu 10,000 kuna watu ambao wanawategemea nyuma. So jambo hili sio la mchezo sana. Kwa hiyo tunapozungumzia leo hii kwamba Mo ametekwa, maana yake tunagusa jamii ya watu wengi sana ambao wanategemea yeye awepo ili waweze kuishi.
Kwa hiyo hatuwezi jua, aidha labda kuna tuseme labda matatizo yao ya kibiashara huko huko, ama sijui kwenye mambo ya siasa, hatuwezi jua, au vitu vingine tofauti. Lakini tunachoomba sisi apatikane, serikali ifanye kazi yake aweze kupatikana.
Kama hichi, yani serikali inatakiwa itilie mkazo zaidi, kwa sababu atakuwa ni matukio endelevu kila siku. Kama ametekwa huyu juzi, na maana kifuatacho tushangae hata nani kiongozi wote wa serikali akatekwa.
Serikali ni chombo kina mkono mrefu sana, chombo kikubwa, naamini atapatikana.
Na imeanza kutia hofu pia na raia ambao ni wa kigeni kuja hapa Tanzania, kwa sababu watakaposikia mtu kama Mohamed Dewji ametekwa, kwa kweli inasikitisha sana.
Akiwa mkoani Simiyu, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ramadhani Kailima amewatoa hofu wa Tanzania kuhusiana na usalama wa nchi kutokana na tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji.
Yaani kitu kimoja kisije kaharibu sifa nzima ya nchi. Matukio haya hata baadhi ya nchi nyingi sana yanatokea. Nchi yetu ni salama chini ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Kamati ya Usalama ya Taifa. Na niwahakikishie kwamba katika matukio ambayo yanatokea vikosi vyetu vyote viko mguu sawa na vinafanya juhudi hizo, na niwahakikishie katika muda mfupi ujao watu wafanya uhalifu watabainika.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi, hadi sasa hakuna taarifa za kupatikana kwa Mohamed Dewji ambaye ametekwa jana na watu wanne wakiwemo raia wawili wa kigeni, na operesheni ya kuwasaka waliohusika na tukio hilo inaendelea. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.